Vingi tumefikisha kwa mawaziri wako. Vingi. Bashe amesema jana, mheshimiwa kaka yangu Bashe, kuhusu kilimo. Hapa bei ya mpunga sasa hivi ni ndogo, gunia 80,000, 70,000, nasema uongo? Na ile tozo ya ushuru ni tatizo, geti la Idete, uongo kweli? Kama tozo ni 3%, sisi hatukatai kulipa ushuru, mtu asipotoshe Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kulipa ushuru wa utaratibu. Gunia lilivyokuwa linauzwa 200,000, tulilipa shilingi ngapi za mpunga? Sasa hivi gunia shilingi 80,000 tunapaswa kulipa shilingi ngapi? Halafu viongozi walisema chini ya tani moja mtu asitozwe. Na hapa Mheshimiwa Rais tuelewane. Sisi hapa Ifakara tunalima sana mua. Na hapa kidogo tunalima mpunga. Watu wetu wengi wanalima Mlimba, Ulanga, Malinyi. Hizo halmashauri zote kuna mageti. Kwa hiyo nongwa za ushuru zinaangukia kwa Asenga, Ifakara. Na ndio maana 2015 kabla ya uchaguzi mmoja vijana tulienda kufunga lile geti, ndio tukasalimika kidogo. Ushuru tatizo, kuna jambo hapa madiwani wanasema hivi, wa kule mkurugenzi anasema hivi, na nimekaa na mkurugenzi wa Mlimba nimemwambia, akasema nitabadilisha, nikamwambia hii itatukosti. Hapa Ifakara pia unaweza ukafanya yote ukizuia mlamkaliandili na ushuru au baki. Nasema uongo ndugu zangu? Mheshimiwa Rais, umefanya mambo yote haya. Tunakaribia uchaguzi. Ukizuia watu kwenda kuvua wale samaki ambao hawakui, wale wadogo wadogo wale. Kuna samaki fulani hawakui, wanakuwa vidogo dogo kama dagaa. Wanaitwa mlamkalia. Ukifanya operation ukazuia ile ubaki. Kwa hiyo vitu sensitive hapa ni ushuru na hiyo mlamkalia ndili. Ili tukost. Ili tukost. Na mimi nimezunguka kata 9 baada ya bunge la bajeti hapa, kila kata naenda na narekodi video. Watu wanasema, mama anasema na gunia langu moja nimetozwa 5,000. Mwenyekiti wa CCM wa kata Ifakara katozwa 5,000 na risiti anayo. Mwenyekiti wangu wa CCM Msuya na kamati ya siasa. Mwenyekiti wangu wa CCM msimama, Comrade Msuya. Kasi tumekaa kamati ya siasa juzi, tumekubaliana kwenda kuleta press conference kwenye geti ili tusalimike kwenye serikali za mitaa. Mama, sema jambo kuhusu bei ya mpunga, mpunga uko chini na bei kuhusu geti hili. La mwisho, sio kwa umuhimu. Sasa hivi tuna mifugo wengi katika jimbo letu. Na mifugo hiyo mingi hatukatai, sisi tunakula nyama. Lakini kila nikipita huko wakulima wanalalamika, tumetoka mtoni, tumetoka kwenye hifadhi, tumeachia wavuvi, lakini bado kuna watu wamebaki kule. Na wao wakulima wanalishiwa mazao yao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa modo nzuri sana ya kupunguza watu kupigana pigana. Alikuwa kama anafurahisha, lakini mkuu wa mkoa ameongea fact. Imetuliza hali. Mkulima ukilishwa shamba lako nusu eka ama robo eka, ng'ombe kapita bahati mbaya, usipaniki ukaingia ndani ukachukua panga. Fikisha kwa mtendaji wa kijiji wa kata, wamuite huyo mfugaji, si ana ng'ombe 150. Unapiga hesabu hapa zilikuwa gunia 100 kwa bei ya bashe 200,000 anakulipa. Na mkuu wa mkoa anasema ile sehemu iliyobaki unaenda kumwambia kula na hapa, ili kumaliza hizo changamoto. Kwa hiyo hiyo hali ya Mheshimiwa Rais imetusaidia sana kupunguza changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi naendelea kukushukuru. Mengine Waziri Bashungwa amesema atatupatia taa. Mawaziri wengine wamesema wataendelea kufanya ziara hapa. Nawashukuru sana ndugu zangu, nimefikisha, mimi niko hapa kuwatumikia. Mlinipa zamana hii, sina pesa, mtoto wa fundi cherehani na nywele zangu za kipilipili.